Kampuni nne za mafuta zimeshinda zabuni ya kuagiza zaidi ya tani za ujazo 550,000 za mafuta ya petroli, dizeli na mafuta ya ndege yatakayotumika nchini mwezi Novemba mwaka huu. Kampuni hizo ni Addax Energy itakayoagiza mafuta ya dizeli na mafuta ya ndege, Sahara Energy itakayoagiza mafuta ya dizeli na petroli, na kampuni ya Trafigura na Potsa Total zitakazoagiza mafuta ya petroli. Kaimu mkurugenzi wa wakala wa kuagiza mafuta kwa pamoja PBPA Lovi Longido amesema mafuta ya mwezi Novemba ujazo wake ni mkubwa zaidi kwa ongezeko la asilimia 15 tangu mwaka uanze kutokana na kuongezeka kwa mahitaji kutoka nchi jirani na ndani ya nchi.
Ukiangalia kiasi hiki ni kikubwa kuliko tangu tulivyoanza kuanzia mwaka huu. Ukilinganisha tangu tumeanza kuanzia Januari mpaka muda huu, ni kwamba kiasi ambacho tuleta mafuta cha tani 550,000 ni kiasi kikubwa ambacho kimeongezeka. Na kiasi hiki ukiangalia hasa kimechangiwa na vitu viwili tofauti tofauti. Mojawapo ni kwamba sasa hivi utaratibu wetu wa uagizaji mafuta pamoja umeanza kuwajengea watu ule uhakika na usahihi wa takwimu hasa za gharama za uletaji mafuta. Hivyo nchi za jirani na zenyewe zimeona ni njia sahihi kutumia nchi yetu kupitisha kiasi hicho cha mafuta. Lakini vile vile kuna ongezeko la shughuli za kiuchumi. Ukiangalia kiasi ambacho tumekiongeza cha mwezi ukilinganisha kati ya mwezi uliopita. Mwezi uliopita tulikuwa tumeagiza tani 479,000, lakini mwezi huu tumeagiza 551,000. Kiasi hiki ni sawa na ongezeko la asilimia 15.
Kampuni ya usambazaji